Tukielekea kule Nakuru ni kwamba Mahakama Kuu ya Nakuru imewafunga mjane wa aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Kiru Solomon Mbuthi na mshukiwa mwenza kifungo cha miaka 30 gerezani kila mmoja. Jane Muthoni na Isaac Ng'ang'a walipatikana na hatia ya kumuua mwalimu mkuu huyo miaka 5 iliyopita. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Jane Muthoni, mkewe marehemu Solomon Mbuthi, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya vijana ya Kiru, na mshukiwa mwenza Isaac Ng'ang'a watasalia korokoroni kuanza kutumikia kifungo cha miaka 30 kila mmoja baada ya Jaji Joel Ngugi kuwapata na hatia ya kumuua mwalimu mkuu huyo mnamo Novemba mwaka wa 2016.
The picture that emerges from the evidence is one of a depraved and vengeful spouse, not an accidental killer who poorly responded spontaneously to immediate circumstances. Both the accused persons had many opportunities to walk back from their heinous plans, and with each opportunity, they chose the path of death.
Kulingana na Jaji Ngugi, washukiwa hawa walikuwa na nafasi ya kujirudia na kubadili mipango yao, lakini waliamua kutekeleza uhayawani huo na kumuua Solomon Mbuthi hata baada ya kumpa dawa ya kupoteza fahamu.
He was then manually strangled in two stages, first inside the vehicle, and then at the ultimate site where his body was found. By the time death came, the deceased was too weak and his faculties robbed of their abilities that he could not even plead for mercy from his killers.
Jaji huyo akisema alizingatia maombi ya wahusika wote katika hukumu yake.
In my view, a fit sentence that properly balances the mitigating circumstances with the aggravating circumstances is a sentence of 30 years imprisonment for each of the two accused persons. And I, accordingly, sentence each of the accused persons to that period. The sentence period for the first accused person shall run from the 22nd of November 2016, when she was first arraigned in court and has remained in custody since then. The sentence period for the second accused person shall run from the 28th of December 2016 for the same period.
Jane Muthoni anasemekana kumuua mumewe kati ya tarehe 4 na 6 Novemba miaka 5 iliyopita, na katika kipindi hicho amekuwa mahakamani akijaribu kujitetea. Kabla ya hukumu hii kutolewa, bintiye June Mbuthi aliiomba mahakama kumpa mamake hukumu itakayomruhusu kuwa katika maisha yao, ikizingatiwa kwamba sasa hawana baba na mama nyumbani. Wafungwa hao walio rumande sasa wana siku 14 kukata rufaa, hatua ambayo wakili wao wamesema watatekeleza. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.